Sasa leo nakuletea movie fulani ambayo inaitwa After School. Mpaka sasa ina mwaka mmoja tu, yani imetoka 2024 na sasa 2025 imetimiza mwaka mmoja. Sasa movie inaanza kiskuli fulani, kuna dogo hapa anaitwa Alex. Sasa huyu mwamba anapiga kichizi fresh darasani, yani ni genius kinoma, ana akili kinoma, watu wanapiga tu makofi. Yani akiuliza swali yeye ndo mtu wa kwanza kujibu. Basi mwalimu aliendelea kufundisha na kila akiuliza swali mwamba yeye ndo ananyosha mkono peke yake, darasa zima limetulia tu. Basi mwamba anachaguliwa, hana budi kujibu swali fresh, mambo yanaenda. Lakini upande wa pili kuna kabinti hapa kanakula msosi, ni asubuhi kabisa hivi, lakini mamake alipokuja akafika na kagombeza kinoma, anakaambia wewe unapenda tu kula muda wote. Inaonekana huyu mtoto ni wa kishua, lakini ndo hivyo, mama hapendi tabia yake, anamgombeza kishenzi. Sasa mama ikabidi amuite mfanyakazi. Kuna ubi mkubwa hapa ndo mfanyakazi katika hii nyumba, naye akamgombeza kishenzi, akamwambia muangalie mwanangu, sitaki awe anatumia chakula hiki, afu hii ni asubuhi sana, kwa nini anakula chakula hivi kabla ya kwenda shule? Chakula ni kingi. Basi kabinti kule ni huzuni, tukanaona kama kanateswa vile. Mama analalamika, anasema mbona binti yako hayuko hivyo, nataka mwanangu awe kama binti yako. Hasa kuna binti gani mwingine hapa eh? Basi tutamjua tu, tuendelee kusonga mbele. Basi huyu binti alijiona mdhaifu sana, akapoa pale, na baadaye mama ilibidi aruhusu kile chakula kipunguzwe pale. Sasa lakini pande za shule huku, huyu binti waga anampenda Alex kishenzi. Alimuita na kumsimamisha, lakini mwamba alimpausha tu, akasema kwamba ninatakiwa niondoke na washikaji zangu, kwa heri. Akaondoka. Binti alibaki pale na huzuni kwa sababu anamkubaliki mshikaji kinoma, afu anatamani hata apate time kubwa hivi akiwa naye, atembee naye, aspendi naye, vitu kama hivyo. Sasa leo huyu mama ambaye anafanya kazi hapa amekuja mpaka kwa mama mwenye nyumba, huyu bosi wake. Anampa hiyo zawadi ambayo ni medali mtoto wake au binti yake huyu hapa anaitwa Meme kapewa huko shuleni kwamba ni mwanafunzi ambaye ameweza kufanya vizuri katika masomo yake. Basi mama amefurahi kinoma, anasema kwamba hongera sana, nina furaha kwa ajili yako pia. Hata mume wangu akisikia hivi na akaona hivi atafurahi sana. Basi ukweli ni kwamba huyu mama ambaye anafanya kazi hapa aliomba akae na mtoto wake ambaye ni huyu hapa sasa Meme, kwamba hana uwezo yeye wa kumsomesha. Kwa hiyo hawa wazazi ndo anamsomesha. Binti yao alivyorudi huyu binti, basi mama akamuita akamwambia njoo uone mwenzako amepata hii zawadi bwana. Akasema hey, hii ni zawadi ya shule kwamba ni mwanafunzi ambaye ameweza kufanya vizuri kwa wakati wote. Basi binti aliona wivu kishenzi, ule wivu ulimuumiza kinoma. Basi akaamua zake tu aseme ni nzuri kuhusu yeye, ni vizuri na hongera zake. Then akaondoka. Hili ni bifu ambalo linatengenezwa mpaka hapa bwana. Sasa kaka binti ilibidi kafike mpaka chumbani kwake huku kakaanza kupiga piano kanalia kinoma, yani kameumia, lile swala limemkwaza. Kwa nini yeye always kwamba yeye ndo ana makosa tu? Kila wakati yeye hafanyi vizuri, kila wakati yeye hapendi shule, anagombezwa na mamake. Basi kile kitu kilimuumiza sana maskini. Kesho yake alivyokuja shule akakutana na Alex tena, mshikaji alikuwa zake yuko sport time, muda wa michezo huo. Kwa akamuita akamwomba appointment, lakini mshikaji akasema mimi na marafiki zangu tulikuwa tushaidiana weekend hii lazima tutoke. Basi labda nitakuahidi kwa wakati mwingine. Akasema kweli kwa wakati mwingine? Akasema ndio, kwa wakati mwingine fresh. Basi mwamba akasema aondoke. Mwamba alivyosepa binti akawasogelea mashoga zake, basi akamwambia kwamba mwamba ameniahidi kwa siku nyingine, either weekend ijayo. Basi alifurahi kishenzi, yani akabinti nikakichaa, kanampenda mpaka kuchanganyikiwa nakwambia. Basi sasa huyu binti leo alikuwa ametoka shule, sasa huyu mwenzake akawa amewahi kumpokea kwa sababu yeye alitoka mapema leo. Sasa vile amefika tu anampokea, kabinti kakamtupia begi, shika huko. Alafu kakamwambia unitolee kelele kunifatafata, sitaki shobo na wewe. Kakaondoka. Kama nilivyokuambia hii bifu ni hatari humu ndani. Basi kabinti waga akaelewani na huyu mtoto ambaye anafanya kazi humu yeye pamoja na mama yake. Basi kama nilivyokuambia humu ndani ilikuwa ni kisanga, yani ni madrama tu kinoma. Huyu binti alikuwa anamlaumu sana Meme kwa sababu huyu Meme alikuwa na akili, alafu licha ya akili zake alikuwa anapendwa sana na wazazi wake na huyu mdada. Kwa hiyo binti alikuwa anaona wivu na kwamba anaonekana kwamba yeye haki zake zote anazipata huyu dada. Basi anaona wivu kichizi, anamchalua kila siku, anamgombeza bila sababu tu. Basi akaishia hapo, kanampaga makazi, kanampa manguo afue, na binti hawezi kukataa kwa sababu yeye ni kama mfanyakazi tu humu. Mama yake anafanya kazi humu na yeye anasomeshwa na hii familia. Kwa hiyo hana budi kukubali yote anayafanya. Sasa siku zilivyoenda sana, huu binti ameletwa Meme kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafaulu sana, mwanafunzi anafaulu. Sasa ikabidi hii familia imsaidie, imtoke katika ile shule aliyokuwa anasomea mwanzo, impeleke kwenye hii shule ambayo anaisomea huyu binti wa hapa pamoja na yule kijana ambaye anaitwa Alex. Sasa hapo wanaenda kukutana ngoma tatu. Oa sio poa basi. Basi binti alifanikiwa kuingia katika ile shule na alifurahi sana. Alipofika tu hapo shuleni akakutana na aka kabinti. Sasa aka kabinti uaga kananyanyaswa sana na yule binti ambaye anaitwa Keti. Basi walikutana na wakawa marafiki kinoma. Sasa siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, yule Alex akajikuta anampenda sana huyu binti ambaye anaitwa Anaitwa Meme, kwa sababu huyu binti naye alikuwa na akili kinoma, ameleta upinzani hapa shuleni, yani ameleta upinzani katika hili darasa, yeye pamoja na Alex. Sasa hapa darasa zima lilikuwa linashangaa kwa sababu haijawahi kutokea binti akawa na akili kama hivi au pakawa na mtu ambaye anampinga sana Alex. Sasa Alex naye akawa anashangaa kichizi. Binti sasa anashangaa hili darasa vipi? Mbona wananishangaa mimi tu? Basi baadaye rafiki yake ndo akampa mchapo, bwana ni moja mbili tatu. Mimi sitaki wanishangae. Rafiki yake abidi tu akamwambia ni moja mbili tatu. Yule jamaa ndo ana akili hapa darasani. Sasa wanashangaa wewe umekuja kukompiti vitu kama hivi. Hii imekaaje kaaje? Basi mambo ndo akawa hayo. Lakini sasa hapa binti atakuwa ameingia choo cha kiume kwa sababu yani amemchokoza mtu ambaye anampenda. Basi kakaanza kumchezea kale ambao kanaitwa Keti kule nyuma. Kanakaa naye nyumba moja lakini akampendi. Basi kakawa anamtania na vitu kama hivyo. Sasa vita iliyokuwa hapa ni ya Keti pamoja na Meme. Yaani Meme alikuwa ampendi kichizi kwa sababu ashaingilia maisha yake. Yaani ameingilia kumuingilia mtu ambaye anampenda. Kwa sababu huyu Meme baadaye atakuja kuwa na mazoea sana na yule kijana ambaye anaitwa Alex. Alafu sasa Alex ampendi huyu binti anaitwa Keti, anampenda zake Meme. Basi mpaka mama akawa anashangaa hii vita ni noma. Alafu katoto kanajishangaza tu kanajishangilisha pale. Kanasema mimi sijamuagia, kwa vita ikawa ni hiyo noma kichizi. Sasa hii movie hapa nimekupa short recap. Movie inaitwa After School, utaipata katika chaneli ya Ruth Kadiri. Ingia hapo, link yake nitakuwekea hapo chini. Ka check full movie. Mimi naitwa Jay, usisahau kusubscribe hii channel ya Neema Kidoti Nay Recap ili tuwe tunapata update nyingi kupitia mimi hapa. Bye, tukutane wakati mwingine.